Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Ndiyo, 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 mwalimu wa neno la Mungu.
Kwani uko Belgorodi au uko Zaporizhia bado?
Hapana, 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 ndugu yangu, mimi niko Zaporizhia, niko Zaporizhia.
Eh,
Nasikia bandari imechukuliwa huko, bandari.
bandari ipi?
Ah, si nimesikia tu huku. Sasa sina hakika ni bandari ipi, ni ya Mombasa au ni Mogadishu au ni bandari ya Lamu.
Eh, ah,
Mimi nimesikia tu kwamba bandari imechukuliwa, sijajua.
eh.
Itabidi niulize Mwakilembe, itabidi niwaulize huko Tanzania ni bandari gani waliokuwa wananiambia. Nimesikia tu bandari imechukuliwa. Sasa sijajua ni Mombasa, sijajua ni Mogadishu ama ni Lamu ama ni Pate ama bandari ni nyingi, ila nimesikia bandari moja imechukuliwa na nani?
Na Dubai. Ah, sasa
Nasikia na Dubai wanasema eti ni miaka mia ngapi? Miaka 100.
mimi niko huku Msoga, kwa habari nyingi za huko mjini mimi sijazipata vizuri. Labda pale mjini kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Hussein Madebe, ni mdau wetu muhimu sana sana.
Ah.
Sasa naye tutamuuliza, je, vipi bwana Madebe, umesikia sikia hizi habari au ni vipi? Lakini hebu tuambie tu kinachoendelea huko Belgorodi bwana, maana wewe achana na mambo ya huku bwana.
Nani huyu nani? Nani? Hussein Madebe yule akawe.
Wakawe dereva bajaji yule.
Ah, sawa basi nitamtafuta ili aniambie bandari ni ipi iliyoibiwa.
Kwani maybe
Mwakilembe, mimi ndugu yako niko huku.
eh mhm
Niko huku Zaporizhia, lakini nadhani by wiki mbili zijazo nitaelekea huko Belgorodi.
eh
Maana habari iliyopo sasa hivi ni huko Belgorodi. Huko ndo kuna ndo kwa moto. Hata mambo ya mabwana yamelipuliwa nane huko Belgorodi, huko ndo kwa moto, ndiko ambako Zelensky ameelekeza nguvu zake.
eh
Naona Zelensky anataka amalize ule mji wote ule amalize.
uh-huh.
Ndio lengo la Zelensky, amalize na yani anataka na yeye katika mji mmoja wa Urusi kuna mmoja ameshajiona huu unapigika, anataka auteketeze.
Eh
Sasa watu wanasema oh, sasa itawezekanaje? Ndio hivyo kwamba Zelensky naye ana zile hasira za nini? Hasira za kisi, hasira za mkisi.
eh
Kwamba na yeye ameshaona Belgorodi hii kumbe inapigika hii. Sasa kama Urusi amemaliza Zaporizhia, amemaliza Kherson, amemaliza Donetsk, amemaliza Kharkiv, amemaliza Kiev, nchi imepigika, hali ni mbaya.
mm.
Yaani Mwakilembe sasa yeye na yeye mwenyewe Zelensky pia amesema sasa hapa kwa kweli hapa itabidi tutafutane. Itabidi hapo tutafutane.
Kwa
Wasema inda majali mwenda, yani mbomo mbafi.
tulipokuwa shuleni, tulipokuwa tunasoma shule ya msingi, jamaa akija mkubwa amekupiga, maana si kipindi hicho tulikuwa na mili midogo midogo, basi unamwambia yule jamaa, "Ah, wewe jamaa unanipigia nini wewe, onea kambale, acha kuonea dagaa wewe."
Kwa kweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia Zelensky huko ndo dagaa sasa?
Zelensky amejichagulia sehemu ya kupiga. Yaani ndio maana nilikwambia Mwakilembe ya kwamba Urusi naye sasa hivi anachezea za mbavu.
Ehe, eh,
Yaani hizo ni za mbavu hizo anachezea pembeni pembeni huku. Sasa Zelensky amechagua kamji kake au kamji anataka akamalize.
eh. Na amefanya mashambulizi mangapi mpaka hivi tunavyoongea?
Usiku wa kuamkia leo tu. Maana Mwakilembe tarehe ngapi leo? Maana mimi mambo ya bandari yamenichanganya. Tarehe ngapi leo Mwakilembe?
Bandari ya baba yako hiyo. Tarehe 7 leo.
Ah, sasa nitafanyaje ni nyumbani kwetu huko? Tarehe ngapi?
Tarehe 7 leo.
Ah, usiku wa kuamkia leo sasa.
Ehe.
Usiku wa kuamkia leo amefanya maajabu Zelensky.
Mm. Eh.
Amefanya maajabu ambayo sio ya kawaida usiku wa kuamkia leo. Amefanya mashambulizi 500.
Mhm. Du, mashambulizi 500.
Amefanya mashambulizi 500. Unaweza ukajiuliza mashambulizi 500 mtu kafanya
Eh.
ndani ya masaa 24.
Eh.
Yaani hiyo ni rekodi ambayo imewekwa ndani ya mji wa Urusi, Belgorod. Ni taarifa, sio Mwakilembe, nisikilize vizuri, sio taarifa zangu mimi Mpoki bwana mchezo mao, sio mimi, sawa, sio mimi nazungumza, ni taarifa ambazo zimetolewa na gavana, taarifa ambazo zimetolewa na gavana wa mji huo, sawa.
Eh. Mhm. Eh. Mm. Eh.
Anafahamika kama Gladkov, amesema kwamba usiku wa kuamkia tarehe ya leo, sawa,
Mm.
Aha.
Ukraine na manyang'au wake wamefanya mashambulizi 500 ndani ya jimbo, ndani ya mkoa wa Belgorod. Belgorod ni mkoa ambao upo ndani ya Urusi, ni jimbo ambalo limepakana na jimbo la Kharkiv kutoka Ukraine wenye umbali wa kilomita 1000
Kutokea Kivu.
kutokea Kiev. Yaani mpaka hilo jimbo liko mpakani tu Mwakilembe.
Ah. Aha.
Liko mpakani tu, yaani mpaka uliopo kati ya Kiev, kati ya Kharkiv na Belgorod ni kilomita 1000.
Mm.
Mpaka mmoja mkubwa sana Mwakilembe.
Aha.
Mpaka mmoja mkubwa sana. Sasa Zelensky amejichagulia kwa upande hapo.
Eh.
Anajipigia tu. Anajipigia tu. Anajipigia. Ndio maana wanasema Mwakilembe, ni nini kifanyike jamani Mwakilembe?
Eh.
Ni nini kifanyike ili kuepusha haya? Nini kifanyike Mwakilembe?
Aha.
Sasa anapigwa sana huyu bwana.
Ndio.
Anapigwa sio kidogo Mwakilembe.
Eh.
Anashambuliwa mno.
Eh.
Umeona? Sasa tunajua ndio Urusi yeye ni anashambulia zaidi yeye Urusi.
Mhm.
Lakini kwa rekodi hii ambayo imewekwa masaa 24 mashambulizi 500.
Mm. Mm. Eh.
Manake ni kwamba Zelensky ana uwezo mkubwa kiasi gani?
Aha.
Mashambulizi 500 Mwakilembe ni mashambulizi makubwa sana.
Eh, sana.
Na ndio maana tukawaambia watu sasa hivi kwamba adui kapata nini? Adui kapata nguvu.
Nguvu.
Kwa Mwakilembe, hizo taarifa ambazo zipo, mji wa Belgorod unashambuliwa vibaya mno, unapigwa vibaya mno, unawaka moto, raia wamekimbia, sio wamekimbilia wapi, lakini hali jinsi ilivyo katika mji wa Belgorod, hali sio shwari.
Mm. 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 Mhm.
Hali sio shwari. Tunafahamu ndio watu bwana, Urusi taifa kubwa, ndio taifa kubwa. Urusi Mwakilembe, kuna bwana mmoja amenishangaza kidogo.
Eh, amekuambiaje?
Anasema sasa Urusi unavyoona hivyo ni kwamba Urusi anatafuta justification, anatafuta sababu ya kuipiga Kivu vizuri.
Mm. Mhm. Eh, aha.
Anaambia Mpoki wewe usiwe na wasiwasi, yaani Mpoki wewe usijali, yaani usiogope hilo swala. Yaani ananiambia mimi nisiogope.
Eh.
Usiogope unapoona Urusi sasa amemwachia Zelensky, amemwachia Zelensky apige pige vizuri ili Urusi apate sababu ya kuishambulia Kivu.
Eh. Eh. Aha. Ko, na wewe ukamjibuje?
Mwakilembe, kwani Urusi anatafuta sababu gani tena?
Ah, ngoja kwanza kidogo. Unajua na mimi naweza nikaungana na huyo bwana kwa sababu mtu ukimpenda, yani nasema ukimpenda mtu yani ile kwa moyo wako wote umempenda, hasa sisi pro Russia ni sisi. Yani chochote atakachofanya Putin tunasema hiyo anatafuta sababu, hata kama anapigwa, lakini sisi pro Russian tunasema hiyo ni sababu anatafuta justification ya kwenda kumshambulia vizuri. Hata ile ya nini, unakumbuka si pro Russian tulisema pia ile ya kushambulia Moscow pale droni mbili zimeingia hapo ikulu ya Kremlin. Sisi tulisema anatafuta hiyo justification, lakini sasa tunaona kimya tu. Kwa hiyo hiyo usitulaumu sana sisi ma pro Russian, ni kwa sababu ya mapenzi tulionayo dhidi ya mzee wetu Vladimir Putin.
Kwamba Mwakilembe mahaba yamezidi.
Ndiyo
Mahaba yamekuwa ni mengi zaidi.
mahaba yamezidi, ndo ile wanaita nini mimi kipofu wanaita chongo, ndo hiyo sasa.
Kwa Mwakilembe mmevaa miwani ambao
Kwa kweli kwa sisi pro Russian wetu ache tu na mzee wetu.
mmevaa miwani ambao hamjui hili wala lile, nyinyi mnasema twende baba.
Sisi hivyo vyote bwana.
Twende baba, nchi inauzwa, mnasema ndio ndio, ndio maendeleo hayo.
Hakika.
Sasa hii ni hatari Mwakilembe. Basi sasa nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Huyu bwana kaniambia, bwana Mpoki usijali wewe.
Mm.
Usijali kabisa ndugu yangu, Urusi ni taifa kubwa. Akamwambia ndio nafahamu.
Mhm.
Kwa hiyo sasa unapoona kwamba Urusi anapigika ni ile hali ya kwamba Urusi amemwachia Zelensky apige pige kidogo ili Urusi apate sababu ya kushambulia nini? Kushambulia Ukraine. Sasa nikasema ina maana Urusi sababu hana Mwakilembe.
Inawezekana hana.
Sababu zimeisha.
Na zilizompeleka huko Ukraine labda zimeisha, yaweza kuwa.
Inaweza kuwa zimeisha.
Inaweza kuwa zimeisha.
Sasa Mwakilembe, yani wewe unapigika unasema mwache endelee kupiga, mwache endelee kupiga ili tupate sababu ya sisi kushambulia sasa vizuri.
Urusi anahitaji kweli sababu za kwa ajili ya kushambulia kweli?
Ndio mimi
Eh.
Urusi anaitafuta kwamba eti yani utasikia hapana, hizo tulieni, hizo ni propaganda hizo, tulieni. Propaganda ina maana propaganda, Urusi bado anaamini propaganda. Vita ni uhalisia, vita ni halisi.
Eh, eh.
Vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine Mwakilembe ni vita halisi.
Mhm.
Hakuna propaganda pale, propaganda zinafahamika, lakini vita vile vinavyoendelea pale ni vita halisi. Kwamba watu wanaumia, watu wanateseka, miundombinu inaharibika, watu wanakufa. Ni vita halisi, sio michezo ya kuigiza, ni vita halisi. Hakuna haja ya Vladimir Putin kutafuta sababu, sio hakuna haja, sababu alishapata, ndio maana akaingia Ukraine.
Mm. Mm.
Sababu tayari Urusi anayo, ndio maana Urusi akaamua kuingia, kwa sababu sababu tayari anayo.
Aha. Mhm.
Sasa tu au bwana atakuwa anatafuta sababu ipi tena anatafuta? Urusi hatafuti sababu yoyote ile. Ni wazi kwamba Zelensky adui amepata nguvu, kwa lazima sisi pro-Russians tuelewe ya
Eh.
kwamba Urusi naye adui kapata nguvu, hivyo Urusi anatakiwa ajipange vizuri sana kwa miaka mingine hiyo, sababu sasa hivi anashambuliwa.
Ndio.
Unafahamu kwamba Urusi anashambulia sana Ukraine. Tunafahamu kwamba Urusi ndio baba wa vita duniani, mtakatifu wa vita, mfua vyuma, jemedari, kiboko ya manyang'au.
Eh. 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 Mm.
Tunafahamu hilo. Tunafahamu kwamba Urusi ana uzoefu mkubwa sana wa vita duniani. Tunafahamu kwamba amewahi pigana vita miaka zaidi ya 21. Tunafahamu kwamba ndo aliyemwondoa Adolf Hitler madarakani.
Mm.
Tunafahamu kwamba yeye ndo aliyemwondoa Napoleon Bonaparte.
Eh.
Tunafahamu, sawa.
Mm.
Lakini pia vile vile ni wazi kwamba sasa hivi adui naye anashambulia, sio kwamba ni propaganda au kuna sababu, hapana, anashambulia adui.
Ndio. Eh. Mhm.
Tarehe ya leo, tarehe 7
Eh.
mwezi wa 6 mwaka 2023,
Mm.
imewekwa rekodi,
Aha.
imewekwa rekodi.
Eh.
Hii rekodi ameiweka Zelensky.
Eh.
Hii sio rekodi ya kuipuuza, sio rekodi ya kawaida, hajawahi kufanya, na pengine Urusi hajawahi kuexperience hili jambo, sawa, katika historia yake yote tangu amewahi kuingia vitani, pengine hajawahi kushambuliwa hivi, sawa.
Mhm. Eh. Mhm. Mm.
Jimbo moja kwa siku moja limefanyiwa mashambulizi 500.
Na kitu kimoja labda Bwana Mwandagasia, mimi ningependa watu wajue kitu kimoja kuwa sawa, sisi pamoja na pro Russian wetu, lakini fact lazima tuweze kuziangalia kwa sababu pale Putin anapigana na mataifa zaidi ya 50. Kwa hiyo tunaposema Zelensky amepata nguvu, najua watu waweza kumchukulia poa. Sasa Zelensky amepata nguvu wapi? Watu wajue kuwa ni mataifa zaidi ya 50 yanapigana na Vladimir Putin. Kwa hiyo hayo mashambulizi yanayofanyika sio Ukraine inafanya mashambulizi hayo peke yake. Ni zaidi ya mataifa 50 yanapigana dhidi ya mtu mmoja. Sasa ndo tunarudi pale kwenye kile ulichokuwa unakiongea, kile ambacho watu wakaanza, oh nyinyi kumbe ndugu yangu umekuwa kibaraka siku hizi alafu hukuniambia bwana.
Nimenunuliwa, wanasema nimenunuliwa, wameniambia kabisa Mpoki Muya umenunuliwa wewe, nikasema sawa.
Si ndio? Na mimi nikashangaa nikasema ndugu yangu mbona hajanigawia hizo hela?
Mwakilembe, sikia taarifa za KGB hapa, taarifa za FSB ambayo ni usalama wa taifa wa Urusi wanavyosema.
Ehe. Yeah. Mm.
Wamesema kwamba Ukraine ana mpango wa kutumia mabomu machafu, ana mpango wa kutumia mabomu machafu katika majimbo ya Urusi.
Mhm. Mm. Mhm.
Taarifa hizi zimetoka leo, zimetolewa na FSB kutoka Moscow, Federal Security Services kutoka Moscow, kwamba Ukraine, unajua Mwakilembe, hata kama wewe ni pro-Russians, mimi mwenyewe niko upande wa Urusi, sawa, lakini tunafanya uchambuzi, wanaosikiza ni wengi, sawa.
Okay. Ah. Uh-huh. Eh. Mhm. Eh. Eh. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kwenye ukweli pale tutawaambia kwamba kuna 1 2 3, tutawaambia hata yani hatumumunyi mungunyi maneno hapa kuficha ficha, tutakwambia kwamba bwana huyu ndugu yetu ambao tunampenda sana kuna 1 2 3.
Eh. Aha. Mhm.
Sasa tukikwambia usio kusema oh, Hawa wamenunuliwa, hakuna aliyenunuliwa hapa.
Ndio.
Hamna mtu anaweza akanunua thamani ya mtu. Sawa Mwakilembe?
Ehe.
Kwa hiyo FCB wenyewe wamesema kwamba huyu bwana ana mpango wa kutumia mabomu machafu katika majimbo ya Urusi,
Mm. Mhm. Mhm.
kwa sababu tayari ameshafanya hivyo.
Eh.
Mwakilembe, sio unanielewa anachomaanisha?
Nimekuelewa kabisa.
Mimi yangu ni hayo, mengine ni mengineyo.
Nakushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.